الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ ربيع حفظه الله: ثم من مجموع النصوص والفضائل الكثيرة التي وردت في الحث على حبهم رضي الله عنهم، kisha katika jumla ya nusus zilizokuja za aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala na fadhila nyingi zilizokuja katika kuhimiza kuwapenda masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Wa min waqi' al-khilafa faddalu Aba Bakrin thumma Umara thumma Uthmana thumma Ali. Kutokana na waqi wa ukhalifa wamemfadhilisha Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Wakana fihi khilafun baina ahli sunna fima sabaq, na kulikuwepo na khilaf tofauti baina ahli sunna katika hawa waliotangulia, ayuhuma afdalu Aliyun am Uthman. Kulikuwa na khilaf, itilafu baina ya maulama, kwani nani bora zaidi baina ya Ali na Uthman. Thumma intaha hadha alkhilaf, kisha ikamalizika khilafu hii. Wajtamaa ahlu sunnati ba'da dhalik ala hadha at-tartib, wakawafikiana ahlu sunna baada ya itilafu hiyo kwa mpangilio huu kwamba afdalu nnasi Abu Bakar thumma Umar thumma Uthmanu thumma Ali. Bora ya watu ni Abu Bakar, yani baada ya Mtume sallam, bora ya watu na baada ya mitume wote bora ya watu ni Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Thumma al-asharatu al-mubashsharuna bil janna, kisha ni wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Wa hum Az-Zubair ibn al-Awwam wa Talha ibn Ubaidillah, Abdurrahman ibn Auf wa Sa'd ibn Abi Waqqas wa Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail wa Abu Ubaidah Amir ibn al-Jarrah. Haulai yukammiluna al-ashara, hawa wanakamilisha hao masahaba 10. Humu alladhina shahida lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil janna, hawa ndio ambao Mtume amewashuhudilia pepo. Fanashhadu lihaulai bil janna, na sisi tuwashuhudilia hawa pepo. Wana'tarifu lahum bifadlihim, na tunakiri fadla zao. Thumma na'tarifu bifadli baqi sahaba, kisha tunakiri fadla za masahaba wote waliobakia. Lianna Allaha wa'adahum jami'an bilhusna, sababu Allah amewaahidi wote pepo, mbali na hawa ashara mubasharuna biljanna, lakini aya za Allah zinathibitisha kwamba wote amewaahidi pepo hawa masahaba wote biduni istithna. Fahum inshaa fil jannati jami'an, masahaba wao akitaka Allah wako peponi wote. Aya za Allah nyingi zinazoeleza hivyo. Wanassa Rasulullahi ala ahli Badrin, Mtume sallam amewataja ahlu Badr, waqala la'alla Allah attala'a ala ahli Badrin faqal i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, pengine Allah amewaona hawa watu wa Badr na kusema fanyeni mnalotaka, nimekwisha kusameheni. I'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, fanyeni mnavyotaka, nimekwisha kusameheni nyinyi. La'alla Allah attala ala ahli Badrin faqal i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Yule mmoja katika masahaba Hatib ibn Abi Balta'a alipokwenda kuwaambia Makureish kwamba mtume anakuja huko, anakuja kuwamaliza, akatoka taratibu akenda kwa Makureish Yeye ni Muislamu, yuko ni katika sahaba, alikuwa katika jeshi la Waislamu, akajichomoza akaenda kuwaambia Makureish kwamba Mtume anakuja kuwamaliza na masahaba. Mtume sallam akapata habari hizo kwamba yule kumbe amekwenda kuwaambia masahaba Makureish jambo hilo wakati lilikuwa ni la siri. Umar bin Khattab aliposikia kwamba ni yule, akasema niachie Mtume nimmalize huo. Mtume akamwambia la, la'alla Allah ittala ala ahli Badr faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Akamkataza Umar kwamba hapana, yule alishuhudia vita vya Badri, hata kama kafanya hivyo lakini mwacheni, bado ni sahabi. Na alifanya hivyo sahabi yule kwa sababu kulikuwa kuna mali zake kule Maka, kuna jamaa zake anawaogopea katika wale, ndio maana akafanya hivyo, lakini hana maana kwamba alikuwa akiwapenda Makuraish na kwamba anapenda ukafiri wao, la. Qala wa maana hadha annahum ma yadkhuluna jahannama bihadhihi almaghfira. Maana ya hadithi hii ya Mtume ni kwamba masahaba hawataingia motoni kwa maghfira haya walioghufuriwa na Allah. Wakadhalika la yadkhulu ahadun an-nara mimman baya'a tahta ash-shajara, vile vile hataingia yoyote motoni katika waliompa bai'a Mtume SAW sallam chini ya mti. La yadkhulu an-nara ahadun mimman baya'a tahta ash-shajara, hadith fi sahihi Muslim. La yadkhulu an-nara ahadun mimman baya'a tahta ash-shajara, hataingia motoni yoyote ambaye amempa bai'a Mtume chini ya mti, yani ahla al-Hudaybiyah, anakusudia watu wa ile Hudaybiyah, sulhul Hudaybiyah. Wa nahnu nurattibuhum, sisi tunapangilia afdalu sahaba awalan al-arba'a, bora masahaba kwanza ni wanne: Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Thumma baqiyatul ashara, kisha ndio baki wale wale masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Thumma ahlu bai'ati al-aqaba, kisha watu wa bai'ati al-aqaba. Thumma ahlu badrin, kisha watu wa Badr. Thumma ahlu bai'ati ar-ridwan, thumma baqiyatu as-sahaba ridwanullahi alayhim. Wayatafawatuna fil fadli, wanatofautiana katika fadla hii, hakuna shaka. Kama sayadhkuruhum al-imamu rahimahumullah, kama atakavyotaja al-imam rahimahumullah. Kwa hiyo hii ndio itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa kutokana na nususi hizi za aya za Allah na hadithi za Mtume SAW sallam, kuwashuhudia masahaba kwamba ni watu wa peponi, hakuna hata mmoja katika wao kwamba eti atakwenda motoni, kwa hadithi hizi za Mtume na aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika lamu yake anasemaje? Hubbu sahabatu kulluhum li madhhabu wa mawaddatu alqurba biha ataqarrabu. Kisha akasema walikullihim qadrun wa fadlun sabiqu lakinnama as-siddiqu hadha huwa. Kwa hiyo Abu Bakr as-Siddiq ndio wa mwanzo. Maulama wamewafikiana hivi, masahaba walikhtalifiana, halafu wakawafikiana kwamba wa mwanzo ni Abu Bakr as-Siddiq, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Mpaka sasa mashia hawataki hivi. Mashia mpaka leo marafidha wanaona kwamba Ali ndio wa mwanzo, sio wanakhtalifiana kwa Uthman na Ali, wanasema Ali ndio bora kuliko Abu Bakar na kuliko wote, na kuwakufurisha kina Abu Bakar na kuwalani Rafidha. Qala thumma ba'da haula'i thalatha ashabu shura al-khamsa Ali ibn Abi Talib wa Talha wa Zubair wa Abdurrahman ibn Auf wa Sa'd ibn Abi Waqqas wa Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail. ذكر هنا سعد وفي بعض النسخ سعيد، سعد بن أبي وقاص وسعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل. Katika baadhi ya nusakh ni Sa'id huyo.
Wa ala kulli halin ahaduhum yukammilu sita, mmoja wao anakamilisha sita. Kulluhum yasluhu lilkhilafa, kila mmoja wao anafaa kwa ukhalifa. Qala undhur taqdir al-Imam Ahmad, kulluhum yasluhu lilkhilafa. Limadha? Kila mmoja katika hao anafaa kwa ukhalifa. Kwa nini? Lianna Umar rashaha haulai, Umar aliwarashihi hawa. Qala ikhtaru min haulai man ikhtira min haulai fahum khalifa, wachagueni katika hawa, atakayechaguliwa katika hawa ni khalifa. Ahmadu, alimamu Ahmad akhadha min tarshihi Umar haulai lilkhilafa annahum kullahum aimma wa kulluhum yuslihuna au yasluhuna lilkhilafa. Alimamu Ahmad amechukua kutokana na sapoti hii ya Umar kwa hawa kwamba wanafaa kwa ukhalifa, kwamba kila mmoja katika hao wote hao ni aimma na wote wanafaa kwa ukhalifa. Qala nadhhabu fi dhalika ila hadithi Ibn Umar kunna na'uddu wa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hayyun wa ashabuhu mutawafirun Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman thumma naskutu. Tunaangalia hadithi hii Ibn Umar, tulikuwa tukihisabu na tukizingatia na hali mtume wa Allah yuko hai na masahaba wake bado wapo wengi, Abu Bakar kisha Umar kisha Uthman kisha tunanyamaza. Thumma min ba'di ashabi shura au thumma min ba'du ashabu shura ahlu badri min almuhajirin, kisha baada ya hao ni ashabu shura ambao ni ahlu badri katika muhajirin. Yani hunaka aidan kama ta'rifun ahlu sunna min dirasatihim wastiqraihim lifadaili Ali wa hiya kathiratun jidda wa min waqa'i albay'a wa ikhtiyari as-sahabati lahu wa mubay'atihim lahu jaa fi at-tartibi rabi'an fi al-khilafa wa rabi'an fi al-fadli. Kuna kama mnavyojua ahlus sunna kutokana na kusoma kwao na istiqra yao walivyofuatilia fadhail za Ali ibn Abi Talib na nyingi sana. Kadhalika kutokana na matukio ya bai'a na masahaba kumkhitari yeye na kumpa bai'a, amekuja katika mpangilio kuwa ni wanne katika ukhalifa Ali ibn Abi Talib, wa rabi'an fil fadli, na ni wanne katika fadla. Thumma min ba'd ashabi shura, baada ya hao ashabu shura kuna ahlu badrin min almuhajirin, kisha ahlu badrin katika ansar. Baadhi nnasi yuqaddimu ahla bai'ati alaqaba ala ahli badrin, baadhi ya watu wanatanguliza ahlu bai'ati alaqaba kuliko watu wa Badri walioshiriki katika vita vya Badr. Wa aktharu alladhina bay'u fil aqaba hadaru badra, wengi ambao walimpa bai'a mtume katika hii bai'atul aqaba walihudhuria pia vita vya Badr. Ahlu Badrin min al-ansar min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala qadri al-hijra was-sabiqa awalan fa awwala. Masahaba waliohudhuria vita vya Badr katika Ansar, katika masahaba wa Mtume wa Allah sallam, kwa kiasi cha ile hijra na utangulizi wao katika Uislamu mmoja baada ya mwingine, yani ule ubora unatangulizwa kutokana na hijra na ile sabiqa kutangulia katika Uislamu, yule aliyetangulia anakuwa bora kuliko aliyekuja nyuma, hakadha. Falbadriyun yatafawatuna fima bainahum, wale ahlu badrin, masahaba walioshiriki katika vita vya Badr pia wanatofautiana baina yao. Wa ahlu bai'ati al-aqaba yatafawatuna fima bainahum, pia watu wa bai'ati al-aqaba wanatofautiana fima bainahum. Wal muhajirun yatafawatuna fima bainahum, pia muhajirun wanatofautiana baina yao. Wal ansaru kadhalik.
Pia ansari wale wa Madina ni hivyo hivyo, ala hasabi ma atahumullahu min alfadli walilmi walghina fi lislami bilmali wannafsi, wanatofautiana kwa vile alivyowapa Allah katika fadla na ilmu na ghina katika Uislamu kwa mali na nafsi. Kwa hiyo watu sio sawa sawa, hata masahaba hata mitume hawakuwa sawa kwa sawa kwa daraja na fadla, walitofautiana. Kadhalika masahaba, kadhalika watu wa kawaida wote wametofautiana fil fadli wal ilm. Thumma afdalu nnasi ba'da haulai, yani ba'da al-ashra wa ba'da ahli badrin wa bai'ati al-Hudaybiyah wa ghairiha. Kisha bora ya watu baada ya hawa wote, baada ya wale masahaba 10 almubashirina biljanna, na baada ya ahlu badrin, na baada ya watu wa bai'at al-Hudaybiyah, sulhu al-Hudaybiyah wa ghairiha. Afdalu nnasi ba'da haulai ashabu rasulillahi au ashabi rasulillahi, bora ya watu baada ya hawa masahaba wa mtume wa Allah, alqarnu alladhi mu'itha fihim, likarne ambalo mtume alitumilizwa kwao, yani masahaba wote. Alqarnu alladhi bu'itha fihim ni ile karne ya mwanzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo bora ya watu baada ya hao waliotajwa ni ile karni ambayo mtume alitumilizwa ndani yao, ambao ndio hao masahaba wengine wote. Wa kullu man sahibahu sana, na kila aliyesuhubiana na mtume kwa mwaka mmoja pia ni bora. Yakulu Sheikh Rabi', yani haulai aqallu fi suhba min ulaika, hawa ni wachache katika usuhuba wao na mtume kuliko hao waliotangulia. Wa musharakatin fil jihadi wa musharakatin fil ghazwi, kuliko wale na kushirikiana kwao na mtume katika jihadi na kushirikiana katika vita. Fahum duna ulaika fil manzila, hawa masahaba hawa walio katika karne ile, wao waliokuwa ni chini ya daraja kuliko wale waliotangulia. Wale waliotangulia wakashiriki katika jihadi za mwanzo mwanzo, Uhud na Badr. Hawa ambao hawakushiriki hawa ni chini ya daraja kuliko wale. Fahum duna ulaika fil manzila, lakin yahtallu bisuhba wahdaha manzilatan adhima la yalhaquhu man ba'dahu min at-tabi'in mahma amilu min al-a'mal. Ile kukaa katika usahaba peke yake ni daraja kubwa. Hawa masahaba maadamu walikuwa ni masahaba, hii ni daraja kubwa ambayo hawaifikii waliokuja baada yao minatabi'in. Vyovyote watakavyofanya katika amali hawawezi kuwafikia masahaba hawa, hata kama wengine hawajashiriki katika jihadi, hata kama hawajashiriki katika bai'atu al-Aqaba, lakini ule usuhuba wao kwamba ni masahaba wamekutana na mtume na wakamwamini wakafa katika Uislamu, hii ni daraja kubwa kuliko ambao hawajakutana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala wa kullu man sahibahu sana au shahran au yawman au sa'atan au ra'ahu, kila aliyesuhubiana na mtume mwaka mmoja au mwezi mmoja au siku moja au saa moja au alimuona. Qala fahadha ta'rifun minhu lisuhba, hii ni taarifu yake ya usahaba. Fahadha ta'rifu minhu lisuhba, hii ni taarifu yake ya usahaba. La'allahu yaqsidu al-Imam Ahmad. Wabimadha yanalu as-sahabiyu hadhihi al-martaba, kwa nini sahabi anapata daraja hii kwamba hawezi kufikiwa na yoyote katika waliokuja baada yake ila yaumi alqiyama? Kwa nini? Limadha wa bimadha yanalu as-sahabiyu hadhihi almartaba, kwa nini sahabi anapata daraja hii kubwa?
Falau raahu faqat fi lahdha hasalat lahu as-suhba fadlan idha sahibahu sana au shahran au yawman au saa. Anasema lao mtu alimuona mtume peke yake katika kitambo kidogo tu, ushampatikania usahaba. Fadlan idha sahibahu sana, wachilia mbali akisuhubiana na mtume mwaka mmoja au mwezi mmoja au siku nzima au saa nzima, ile lahdha peke yake inatosha. وتعريف الصحابي كما عرفتم التعريف الصحيح هو من رأى النبي صلى الله عليه وسلم مؤمنا به ومات على الإسلام، mwenye kumuona mtume صلى الله عليه وسلم hali ya kumwamini na akafa juu ya Uislamu. Taarifu hii si inayofuatwa sana na maulama, Taarifu inayofuatwa sana ni Al-Hafidh Ibn Hajar, man laqiya an-nabiyya, si man ra'a an-nabiyya. Sababu kumuona mtume kuna masahaba wengine walikuwa vipofu hawajamuona. Kwa taarifu ambayo maulama wengi wameichukua ni man laqiya an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam walau takhalladat alayhi ridda. Hii ndiyo taarifu ya Al-Hafidh Ibn Hajar, mwenye kukutana na mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kumwamini na akafa katika Uislamu, hata kama aliingilia kati na ridda, alirtadi halafu akarudi tena. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kama alivyosema Al-Hafidh katika Nuzha, alimuozesha sahabi mmoja ambaye alikuwa ni sahabi, baada ya kufariki mtume akartadi, halafu akarudi katika Uislamu. Abu Bakar akamuozesha huyu, msahau jina lake. Ndio huo wanaotolewa ushahidi kwamba lau takhalladat alayhi ridda, hata kama ridda iliingia kati, lakini akarudi katika iman, bado usahaba wake unaendelea huyo, sababu amekufa katika Uislamu. Qala raahu hatta law lam yuhaddith anhu, hata kama hakuchukua hadithi au hajatoa hadithi yoyote kutokana na mtume. Huyu sahabi maadamu alikutana na mtume akamwamini akafa katika Uislamu, hata kama hajapokea hadithi yoyote kutokana na mtume, bado huyu usahaba wake upo. Fahuwa sahabiyun yanalu hadhihi rutbata alazima, huyu pia ni sahabi anapata manzila hii na daraja hii kubwa. Wayadkhulu fi idadi qauli nabii sallallahu alaihi wasallam, na pia anaingia katika hisabu ya maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam, la tasubbu ashabi fawalladhi nafsi biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa. Mtume anasema msiwatukane masahaba wangu, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, lau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba, lau akitoa mmoja wenu dhahabu mfano wa jabali Uhud, alitoa dhahabu mfano wa jabali Uhud, ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, asingefikia kibaba cha mmoja wao masahaba hawa wala nusu yake. Insha Allah yakununa kulluhum fi hadhihi almartabati alazima, akitaka Allah wote masahaba wanakuwa katika daraja hii kubwa ambayo hakuna yeyote asiyekuwa sahabi anayeweza kuwafikia katika fadhila zao hizo. Yaqulu fahuwa min ashabihi, huyo aliyesuhubiana na mtume hata kwa lahdha ni katika masahaba wake. Yani walau raahu mujarrada ru'ya wa huwa mu'minun bihi, lau mtu alimuona mtume mujarrad wa kumuona tu na hali ameshamwamini tayari, huyo ni sahabi. Lahu min as-suhba ala qadri ma sahibahu, ana usahaba huo kwa kiasi cha alivyosuhubiana na mtume. Yani lahu min as-suhba la mahala, huyo ana usahaba hakuna shaka katika hilo. Wa ala qadri ma sahibahu, ana kiasi cha usuhba Kwa kiasi cha vile alivyosuhubiana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa hata kuwa sawa na wale waliotangulia wa mwanzo, hata kuwa sawa, lakini ni sahabi pia. Qala Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali muhajirun wa ashu ma'ahu fi Makkah wa fi al-Madina wajahadu ma'ahu wa anfaqu ila akhirih fahum afdalu min ghairihim. Abu Bakr as-Siddiq na Umar na Uthman na Ali hawa ni muhajirun, walikuwa Maka wakahamia Madina, wakaishi na Mtume kule Maka, wakaishi na Mtume Madina, wakapigana jihadi pamoja naye, wakajitolea. Sifa nyingi wanazo hawa makhalifa wanne. Fahum afdalu min ghairihim, hawa ni bora kuliko wengineo. Wahakadha wahakadha ila akhirihim, mpaka mwisho wao. Mimman dakhala fil islam ba'da fathi Makka, mpaka mwisho wao katika walioingia katika Uislamu baada ya fathi Makka. Walau raahu wahidun minhum saa au lahdha fa innahu yadkhulu fi idadi sahaba wa yanalu sharafa hadhihi suhba. Hata kama mmoja katika hao alimuona Mtume kwa saa moja tu au kitambo kidogo akamwamini, huyu pia anaingia katika idadi ya masahaba na anapata sharaf na utukufu wa usahaba, utukufu huu wa usahaba. Qala lahu min as-suhba ala qadri ma sahibahu wa kanat sabiqatuhu ma'ahu wa sami'a minhu wa nadhara ilayhi nadhra fa'adnahum suhba huwa afdalu min al-qarni alladhi lam yarawhu walau laqu Allah bijami'i al-a'mal. Asema huyu aliyesuhubiana na Mtume ana kiasi cha vile alivyosuhubiana naye, ana usahaba. Lahu min as-suhba, ana usahaba ala qadri ma sahibahu, kwa kiasi cha vile alivyosuhubiana na Mtume. Wa kanat sabiqatuhu ma'ahu, anakuwa ule utangulizi wake uko pamoja naye. Wasamia minhu, amesikia kwake hadithi. Wa nadhara ilayhi nadhara, amemwangalia hata kama ni nadhara moja. Faadnahum suhba huwa afdalu, yule wa chini wao kwa usahaba, aliye chini daraja ya chini katika masahaba, huwa afdalu min alqarni alladhi lam yarawhu, huwa ni bora sana kuliko karne ambayo hawajamuona Mtume. Walau laqau Allah bijamii al-a'mal, hata kama watakutana na Allah kwa amali zote, bado hawajafikia sahabi wa daraja ya chini. Faadna sahabiyin la yalhaquhu afdalu tabi'iyin, mwenye daraja ya chini katika masahaba bora ya tabi'i hawezi kumfikia. Tabi'iyun, at-tabi'i ni yule aliyekutana na sahabi yoyote akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafa katika Uislamu. Huyu ndio tabi'i, aliyekutana na sahabi yoyote akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafa katika Uislamu, huyu ndio tabi'i. Sasa bora ya tabi'in hawezi kumfikia wa chini katika masahaba. Walau jaa bikulli al-a'mal, hata kama ataleta na kufanya amali zote, wa anwa'i alkhair, na sampuli zote za khairi, la yalhaqu sahabiya fi hadha alfadl, huyu tabi hawezi kumfikia sahabi katika fadhila hizi. Liannahu idha kana as-sahabi law anfaqa ahaduna mithla uhudin dhahaban ma balaghna mudda ahadihim wala nasifahu, kwa sababu akiwa ni sahabi, lau yoyote katika sisi atatoa dhahabu mfano wa jabali Uhud, asingefikia kibaba cha mmoja wao wala nusu yake. Hadithi ya Mtume SAW sallam, ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Wale waliokwenda Madina wanajua ukubwa wa jabali Uhud, wanajua ukubwa wa jabali Uhud. Sasa jabali lote lile mtu alitoe fi sabilillah dhahabu tena, pia hawezi kufikia kibaba cha mmoja wao wala nusu ya kibaba cha hawa masahaba. Famahma ijtahadna fil a'mal la nalhaquhum idha anfaqa muddan fakaifa idha badhala malahu.
Vyovyote tutakavyojitahidi katika amal hatuwezi tukafikia fadhila zao. Mtu akitoa mudi tu, fakaifa idha badhala malahu, sahabi huu vipi akitoa mali yake? Mina sahaba man kana yunfiqu malahu, katika masahaba kuna waliokuwa wakitoa mali zao. Wa minhum man yunfiqu shatra malihi, kuna katika masahaba waliokuwa wakitoa nusu ya mali zao. Wa minhum man yujahizu jaishan, kuna katika wao anayetayarisha jeshi kwa ajili ya jihadi ka Uthmana. Wa minhum wana fadhila nyingi. Fabadhalu amwalahum fi sabilillah, wakatoa mali zao katika dini ya Allah, njia ya Allah. Wa hadha yani law qaddama tamratan au qaddama nisfa muddin au qaddama ma qaddama la yalhaquhu mahma anfaq. Maana ya hadithi hii ya Mtume ni kwamba lau akitoa tende sahabi, tende moja au nusu ya muddi ya chakula, au qaddama ma qaddama, au alitoa atakachokitoa, la yalhaquhu mahma anfaqa, hakuna yoyote atakayewafikia wao vyovyote atakavyotoa. Hata akitoa dunia nzima mtu bado hajafikia nusu ya kibaba cha alivyotoa sahabi. Fadlullah yutihi man yasha, hizi ni fadhila za Allah, anampa anayemtaka. Dhalika fadlullah yutihi man yasha, hizo ni fadhila za Allah, anampa anayemtaka. Masahaba wamejitolea bwana, si kitu kidogo kujitolea mtu nafsi yake. Mtu yuko kitandani na mke wake akasia jamani jihadi, akatoka akaacha starehe zake mbio katika jihadi, akauawa kule kina Handhala na Hamza. Si kitu kidogo bwana, sio kitu kidogo. Leo marafidha wanawatukana masahaba. Subhanallah. Wow, siku ya kwanza aje, si rahisi bwana. Kama ni sisi tuweza hivyo? Hatuwezi bwana. Bomu litamfikia hapo hapo. Allahu musta'an. Qala fahadha al-imamu ya'rifu qadra as-sahaba, imamu huyu anajua kiasi cha masahaba na manzila yao. Wayambaghi an na'rifa manzilatahum wa na'rifa lahum qadrahum, tunatakikana sote tujue na tukiri daraja zao na tujue na tukiri pia kiasi chao na manzila yao katika Uislamu. Wa annahum afdalu nnasi ba'da al-anbiya, na kwamba masahaba ni bora wa watu baada ya mitume. Wama arafat al-bashariya ba'da al-anbiya mithlahum fi kulli tarikhiha, watu hawajui baada ya mitume mfano wa masahaba hawa katika historia yote. Baada ya mitume ni hawa masahaba. Ma arafat mithlahum imanan wa yaqinan wa ikhlasan wa jihadan wa badhlan wa tadhhiya, watu hawajajua mfano wa masahaba hawa kwa imani na kwa yaqini, uhakika na ikhlas, kumtakasia Allah, na jihad na kujitolea. Fafataha Allahu bihimul quluba wafataha bihim ash-shu'uba wastanarat al-umma bima ballaghuhu 'anir rasuli alayhi salatu wassalam. Allah akafungua kwa sababu zao nyoyo za watu, akafungua kwa sababu yao mataifa, umma ukapata nuru kwa sababu ya vile walivyofikisha kutokana na Mtume alayhi salatu wassalam. Wa bijihadihim fi nusrati hadha ad-din, na kwa jihadi yao katika kuinusuru dini hii. Fayastahiquna minna kulla ijlalin wa kulla ihtiramin, masahaba hawa wanastahiki kwetu kila utukufu, kila takrima na utukufu na heshima. Tunatakiwa tuwaheshimu na tuwaenzi masahaba hawa. Qala wallahi min ajlihim nuwali wa min ajlihim nuadi. Sheikh Rabi wallahi min ajlihim nuwali wa min ajlihim nuadi, na hapa kwa Allah, kwa ajili yao tunawapenda watu wanaowapenda, na kwa ajili yao tunawafanyia uadui watu wanaowachukia. Wallahi min ajlihim nuali wa min ajlihim nuadi, na hapa kwa Allah, kwa ajili yao tunapenda watu wengine wanaowapenda, na kwa ajili yao tunawafanyia uadui na kuwachukia wanaowachukia masahaba. Watu waliosifiwa katika Quran kwa aya nyingi, watu waliosifiwa na Allah na mtume wake. Kwa nini tusiwapende? Kwa nini tusiwaheshimu? Hapa ndio panapoonekana wazi wazi ukafiri wa Rafidha. Wazi wazi unaonekana hapa, watu wanaopendwa na Allah wakasifiwa na Allah, nyinyi mwawachukia. Unaona ukafiri huo? Kama Allah hawapendi angewasifu katika Qur'ani. Mbona hakuwasifu nyinyi marafidha, wajinga wakubwa ni? Kwa ni lazima kuwapenda, lazima kuwaheshimu masahaba hawa wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na anayewachukia ni munafiki, kama walivyosema as-salaf, hubbuhum dinun wa bughdhuhum nifaq. Kuwapenda masahaba ni dini na kuwachukia ni unafiki. طيب, wa min huna min taqdiri ahli sunnati lahum qalu, wa hapa kutokana na takdir na heshima ya ahli sunna kwa masahaba, qalu, wanasema ahli sunna, man taqasa sahabiyan wahidan fahuwa zindiq, mwenye kumkashifu na kumpunguzia cheo chake sahabi mmoja tu, huyo ni mnafiki. Intiqasan faqat, ile kumpunguzia cheo chake tu anakuwa mnafiki mtu. Kaifa bisabbi wat-ta'ni wat-takfir, vipi kwa kuwatukana na kuwafanyia ta'ni na kuwakashifu na kuwakufirisha, itakuwa vipi hukumu yake? Ikiwa kumpunguzia cheo tu mtu ni mnafiki, je, kuwatukana na kuwakufurisha na kuwakashifu? Waman intaqasa sahabiyan fahuwa rafidhiyun khabith, mwenye kuwatukana na kuwapunguzia sahabi mmoja huyo ni rafidhi khabith. Hadha ya ikhwanana haqqun wa himayatu a'radi ashabi rasulillahi alayhi salatu wassalam. Hii ni haki na ni himaya, kuzihami na kuzilinda heshima za masahaba wa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kaifa waqad radiya Allahu anhum, vipi wakati Allah ameshawaridhia hawa. Kaifa waqad wa'adahum biljanna, vipi wakati Allah ameshawaahidi pepo, vipi mtu atawatukana na kuwatusi hawa. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim wa anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Moja katika aya za Allah alivyowaridhia na kuonesha radhi yake kwa hawa. Kaifa waqad radiya Allahu anhum, kaifa waqad wa'adahum bil janna, vipi mtu atawatukana wakati Allah ameshawaahidi pepo? Moja kwa moja ni kumpinga Allah. Kaifa waqad zakkahum wa anzalahum hadhihi almanzilata alazima, vipi wakati Allah amewatakasa hawa na akawaweka daraja hii kubwa. Waarifaha as-sahaba ba'dhum au waarifaha as-sahabatu ba'dhum li ba'd, masahaba wakajua daraja hiyo na manzila hiyo baadhi yao kwa baadhi nyingine, wakawafahamisha wenzao. Waarifaha tabi'una, daraja hiyo wameijua tabi'un waliokuja baada ya masahaba. Waarifaha au waarafaha ulamaul ummati sabiqin, wakajua daraja hizo masahaba maulama wa umma waliotangulia. Arafu hadhihi almanzila, wamejua manzila hii. Wayabqa alghuthau waljahala wadhalalu wazanadiqa yuaduna haula, wamebakia hawa mazimbi mazimbi na wajinga na wapotevu na wanafiki wanawafanyia uadui masahaba hawa. Lakini watu wote wanajua daraja ya masahaba hawa walivyosifiwa na Allah, wakawekewa daraja hizi kubwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Walihadha alamatu nifaqi bughdhu al-ansar, alamatu al-imani hubbu al-ansar, fakaifa bilmuhajirin. Kwa hiyo alama ya unafiki ni kuwachukia hawa ansar, masahaba wa Madina, Na alama ya iman ni kuwapenda hawa ansar. Fakaifa bilmuhajirin, vipi ya muhajirin? Walmuhajirina la shakka afdalu min alansar, muhajiruna hapana shaka kwamba ni bora zaidi kuliko hawa ansar. Masahaba wale waliokuwa Maka wakahamia Madina ni bora kuliko hawa ansar wa Madina. Fahubbuhum imanun min babi aula wa bughdhuhum nifaqun min babi aula. Kuwapenda masahaba wote ni iman katika upande wa aula, na kuwachukia ni unafiki katika upande wa aula. Wa kaifa idha badaa albughdhu waladawatu bi Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhum wa ikhwanuhum wa ikhwanihim min sadati sahaba. Vipi ikianza kuwachukia na kuwafanyia uadui hawa makhalifa wanne na ndugu zao katika hawa masahaba, yani atbaa ibn Saba al-Yahudi indahum afdalu min Abi Bakr wa Umar ma sha Allah. Wafuasi wa Ibn Saba, Abdullah ibn Saba al-Yahudi, kwao ni bora huyu kuliko Abu Bakar na Umar ma sha Allah. Atba'u ibn Saba al-Yahudi ndio hawa marafidha, hawa ndio wafuasi wa huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi aliyeingia katika Uislamu kwa ajili ya kutia fitna na kwa ajili ya kutia taan na jarhi kwa Uislamu na kashfa. Huyu ndio mwanzilishi wa hawa marafidha huyu. Madrasatu ibn Saba afdalu min madrasati Muhammadin ala tariqati ar-rawafid wal khawarij qabbahahumullah. Madrasa ibn Saba, huwa Abdullah ibn Saba al-Yahudi, ni bora kuliko madrasa ya Muhammad katika njia ya hawa rawafid, mashia, makhawarij, qabbahahumullah. Wa kulluhum kharaju min madrasati ibn Saba, wote hawa wametokana na madrasa hii ya huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi ibn Sauda. Arrawafid wal khawarij tharu ala Uthmana, hawa makhawarij hawa tharu wakafanya harakati dhidi ya Uthman ibn Affan khalifa watatu. Wa baadaha kharaja minhum ar-rawafid wal khawarij, baada ya tukio hilo la kumuua Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, wakatoka katika hao rawafidh na khawarij. Fahum talamidhu ibn Saba jamia, wote hawa ni wanafunzi wa huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi wote. Faala madhhabihim qabbahum Allah yakunu ibn Saba'in akhraja unasan ma shaa Allah mu'minin wa Muhammadun ma akhraja ahadan illa 3 au 4 wa 10 ala hasabi ma yaqulu ar-rawafid. Sasa huyu Ibn Saba al-Yahudi ametoa watu wengi masha Allah ni waumini hao marafidha, na Muhammad hakutoa yoyote isipokuwa watatu au wanne au 10 tu. Hii ni kukulingana na maneno ya Rawafidh hawa Mashia, kulingana na maneno ya Mashia eti huyu Ibn Saba ndio ametoa waumini wengi, kumbe si waumini wote ni wanafiki. Makhawarij wote, maana marawafidh wote ni wanafiki ambao ni wanafunzi wa huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika itikadi hii ya Ahli-Sunnati wal Jamaa, asitupoteshe nyoyo zetu tukabadilika. Ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik, ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa salli allahumma sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.